Hello, mimi naitwa Joe Mteme au Jose Mteme. Ni msanii katika series mpya ya Lawama. Kwenye Lawama nimecheza kama Luka, au sio bwana? Luka sio Luka mtakatifu, ni Luka Mtukutu. Mimi mule bwana nimeperform, ni kijana mmoja hivi ambaye ameishi katika familia Royal Family, yani maisha kidogo riziki ipo, au sio bwana? Kwenye Lawama kuna sini nyingi nzuri, kila sini ya moto. Nisikilize nachokwambia, kila sini ni ya moto, ila kuna sini ambayo mi binafsi iliniwia ugumu sana, ilinipa mazingira fulani hivi kwa sababu sijai kufanyaga, unaelewa? Mi kama nilivyokuambia, mimi nimecheza kama mtukutu, nilikuwa naitwa Luka, unajua ninaishi dadangu Johari, unaelewa? Kwa hiyo mule katika hiyo sini nilikuwa kuna mwanamke, kwa sababu mimi ni mjerajera sana, ni mgaigai. Kwa hiyo kuna mwanamke, nisikilize vizuri, mimi ni muuni, ile muuni nginja nginja. Alafu kuna kibinti kitoto cha mwenyekiti, mimi nakipenda, nakipenda mpaka nakipenda vipi. Kwa hiyo umeona sasa. Kwa hiyo sasa yule binti akawa anakuja humu anaondoka, anakuja humu, siku hiyo kanigomea, hataki kuja nyumbani. Kwa hiyo ile script mimi nilivyoifanyia rehearsal ilikuwa sitakiwi tu kulia, namfuata kawaida na namkoromea koromea naondoka naye. Kufika pale director akaniambia Baga hii, akasoma script akaangalia mazingira, Baga unatakiwa hapo ulie. Unajua director alikuwa ni Mkenya mwe. So unajua tena wanafuata protocol wenyewe bwana, usio bwana. Kwa hiyo director na Baga mbadilike, unaweza kubadilika. Nikamwambia ngoja tuone. Lakini bwana nilivyocheza kwenye rehearsal tofauti na hivi. Akaniambia no, mimi nataka wewe ulie. Umeona changamoto hiyo? Kwa hiyo basi nikaanza kuifanya rehearsal, nikaifanya rehearsal tukafanya na kweli nikabutua kitu kikawa havi. Baada ya sini kuisha naona director chozi inamtoka anajifuta. Watu wasanii hao vipi director? Kwa hiyo ina maana mimi ujumbe wangu ulifika moja kwa moja mpaka director kalia, sijui naye alitendwa, sijui ilikuwaje. Umeona sini ambayo nimeipenda sana mpaka director akanipa zawadi. Nakumbuka sio alinipa biskuti, sijui zile, sio alinipa, sio kama sio biskuti, sio alinipa ubuyu, kitu kama hicho. Kwa hiyo alifurahi sana akanipiga makofi na vitu kama hivyo. Sini kama nilivyokuambia kwenye Lawama kuna kila sini ya moto. Kuna sini nyingine ambayo mimi binafsi nilipenda kwamba nilimfuata yule binti tena, kwa sababu mimi mchezo wangu yule binti, na kwa sababu ndo kidemu changu. Nimemfuata yule binti akawa anakataa kurudi, mara babake mwenyekiti kaja kufika pale anambia wewe City unataka kuondoka na mimi? Basi nikamwambia babake, wewe mzee vipi baridi, chukua begi tuondoke mimi na wewe. Kwa hiyo hujui utampeleka wapi. Unaona kuna vitu vingine, afu mtu mzima tu madevu, mtu mzima kumwambia vitu kama hivyo inakuwa noma. Kuna sini nyingine ambayo kwangu mimi niliona nimefanya mpaka nikawa nachukiwa. Yaani kwa wasanii wenzangu tu tulipokuwa kwenye crew walikuwa Baga hichi hujafanya kitu kizuri. Kuna mtu mmoja hivi alikuwa anatembea na mamangu, ni cutting master ya. Mbona anatumia kama nani? Ya, cutting master kufanya hivi. Kacheza kama yeye ni king'asi, mamangu ndo anamlea. Kwa hiyo sisi tunaishi maisha magumu. Mama hela anampa yeye huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa nikaa namuonya asije nyumbani, namuonya. Yeye siku unajua muuni tena nikambabatiza, nikamzingua zingua, chana chana, piga timba, kata, vuruga, nyonga, fanya tu, yani ikawa akaja akapasuka pasuka. Kwa hiyo ile nikaona hii mbona kama nime over, nimepitiliza. Kwa hiyo zile jinsi ninavyokuhadithia, yani ni lawama, ni lawama kweli, yani ni lawama tulaumiane kweli. Ni series nzuri ambayo Lukoma ameiandaa katika nyanja zote tatu. Wameangalia, unajua sasa hivi familia zipo kwenye maisha royal family, maisha ya kitajiri, kuna maisha ya kimaskini na maisha ya kati middle, unajua. Kwa hiyo wamelenga nyanja zote hizo, unaelewa vizuri. Kuna burudani pia, unaweza kucheka ukafurahi, unaweza ukalia, unaweza ukasikitika. Lawama ni lawama kweli, lawama inaelimisha, inaburudisha, inafurahisha zaidi. Trust me. Mimi najua DM zinakuwaga nyingi sana kwangu, Baga tumekumisi, hatukuoni kwenye series yote, Baga tumekumisi. Nao kwenye Lawama ambayo inaonyeshwa hapa Azam TV, sinema zetu channel ile 103. Yaani ni hatari katika lango humo, ni burudani. Lawama bonge ya series. Yaani siwezi kusema, siwezi kuifananisha na kuilinganisha na series gani, lakini zile ninazocheza nyuma na hii, yani humu nime upgrade, yani nimejidownload, nimekuwa mpya, nimekuwa kisasa. Umeelewa vizuri? Oya, asikwambie mtu shoga yangu, Lawama usikae pembeni, mwambie mwenzio na mwenzio, mwambie mwenzio, msihadisiane. Kaeni Azam TV, sinema zetu, angalieni Lawama.
Hatari shoga yangu. Hali.